Jaji Tiganga amesema kwamba ni jumla ya mawakili takribani 19 kwa upande wa utetezi, lakini mawakili 8 kwa upande wa mashtaka, na pia akapitia ushahidi wa mashahidi takribani 13 wa upande wa jamhuri, ambapo kulikuwa na jumla ya vielelezo 39. Na katika vielelezo hivyo pia Jaji Tiganga amesema kwamba baada ya kupitia katika kosa la sita ambalo la kukutwa na sare za jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ, ambalo linamkabili mshtakiwa wa kwanza, yeye amekutwa hana kesi ya kujibu, hivyo anatiwa huru katika shitaka hilo. Lakini kwa washtakiwa wengine watatu, kwa maana Mbowe, Mohamed Lingwenya pamoja na Adam Kasekwa maarufu kama Damo pamoja na mwenzake, wao wamekutwa na kesi ya kujibu katika mashtaka matano, ambapo pamoja na mshtakiwa huyo wa kwanza na yeye pia yumo katika mashtaka hayo matano, kwa maana kosa la kwanza hadi la tano, hapo wamekutwa na kesi ya kujibu, hivyo wanapaswa kuanza kujitetea. Na Jaji Tiganga amesema kwamba amepitia kwa ujumla ushahidi uliotolewa mahakamani hapo, na ndipo akafikia hatua ya uamuzi huo kwa siku ya leo, ambapo baada ya kutoa uamuzi huo akawapa nafasi mawakili wa upande wa utetezi pengine kuteta na wale wateja wao, kwa maana wanaowatetea, kwa maana ya wale wanaowatetea, basi waweze kuwauliza na kusikia wanajitetea vipi katika kesi hiyo, ambapo kwa upande wake mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amebainisha kwamba atakuwa na mashahidi takribani 10 pamoja na yeye mwenyewe anakuwa 11, lakini vielelezo takribani 20, huku wengine wakiwa na mashahidi watano, wengine wakiwa na mashahidi mmoja na wengine kujitetea chini ya hati ya kiapo. Na hivi nje ya viunga vya mahakama hali jinsi ilivyo, ambapo wafuasi wa Chadema unawashuhudia wakiwa wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kufuatilia hatma ya mwenyekiti wao, ambapo punde tu Jaji Tiganga ametoka kueleza juu ya uamuzi huo. Kesi katika mahakama hii mashahidi 13 waliweza kutoa ushahidi wao, akiwemo afisa wa polisi Maita Omari Maita, lakini shahidi wa 13 ambaye hivi karibuni iliibuka gumzo kutokana na kuumwa akiwa wakati anatoa ushahidi wake, Inspekta Swila, na yeye ni miongoni mwa waliotoa ushahidi katika viunga hivi vya mahakama. Watu mbalimbali wamejitokeza, ikiwemo baadhi ya mabalozi ambao tumewashuhudia wakiingia katika chumba cha mahakama, lakini mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia pamoja na John Mnyika na yeye ni miongoni mwa watu waliofika, lakini John Heche ni miongoni mwa watu ambao pia wamefika kufuatilia mwenendo wa kesi hii. Tutaendelea kukujuza watu mbalimbali kama viongozi wa vyama vingine vya kisiasa ambao wamefika hapa, tutaweza kukutajia na pia tutaweza kuzungumza na baadhi ya viongozi wenyewe wa Chadema ambao wamebainisha kwamba punde tu baada ya kutoka katika chumba cha mahakama basi watazungumza na vyombo vya habari pengine kuelezea kile ambacho kimetokea kwa siku ya leo. Mbowe pamoja na wenzake wanne, Mbowe pamoja na wenzake watatu wanakabiliwa na mashtaka sita, lakini moja kwa mshtakiwa wa kwanza wamekutwa hana kesi ya kujibu, hivyo kwa sasa watajitetea katika makosa matano. Nje ya viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, hapo awali wengi walitambua kama mahakama ya mafisadi.
Ah, umemaliza?
Na mtazamaji wa hali ya kiusalama pia imeimarishwa katika viunga hivi, na kwa mbali zogo ambalo unalisikia ni wafuasi wa Chadema ambao wamekwisha jiweka tayari kwa ajili ya kumsalimia ama kumshangilia kiongozi wao ambaye punde tu atatoka katika chumba Cha wazi, kwa maana chumba cha mahakama cha wazi. Na kwa swala zima la hali ya ulinzi na usalama, kama unavyoshuhudia, askari wenye mitutu wamejiimarisha vyema, pengine kwa yeyote yule ambaye ataonekana kutaka kufanya ghasia basi kuweza kudhibitiwa. Na huyo aliyepita punde ni miongoni mwa watoto wa mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe, na pia wapo ndugu wa washtakiwa wengine kama Adam Kasekwa, Muhammad Abdullahi Lingwenya pamoja na washtakiwa wengine ambao ndugu na jamaa zao wamefika. Macho ya Watanzania na dunia kwa ujumla leo hii yanaangazia katika mahakama hii kujua hatima ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe, ya kwamba kama na kesi ya kujibu ama la, ambapo Jaji Tiganga tayari amekwisha toa uamuzi kwamba washtakiwa hao wanne wana kesi ya kujibu, hivyo wanapaswa kujitetea katika makosa matano kati ya sita ambayo wameshtakiwa nayo, ikiwemo juu ya tuhuma za uhujumu uchumi, lakini pamoja na tuhuma za ugaidi pamoja na makosa mengine ya kushiriki katika kutaka kufanya vitendo vya ugaidi. Bado huku na hamu imewajaa wana Chadema kwa ajili ya kutaka kumshuhudia mwenyekiti wao, na kwa utaratibu wao wamekuwa wakijipanga mahakamani hapa kadri wanavyoshiriki ama kufika kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wa kesi, na pia wamekuwa na utaratibu wa muda fulani kuwa na chakula, ambapo ikiwa awali na zamani ambapo walikuwa wakifika kesi kisha wanaondoka, lakini baadaye wakajiwekea utaratibu wa kujiwekea kupata chakula badala ya mtu kwenda kula peke yake, wao wakajumuika kuchanga fedha kwa ajili ya kula pamoja. Na tunaambiwa tu baadhi ya wafuasi wametoka katika mikoa tofauti tofauti, na mapema asubuhi ya leo waliingia katika viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Itakuwa hivi karibuni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe aliibua hoja akiwa katika chumba cha mahakama wakati shahidi wa 13 ambaye ni inspekta ama afisa wa polisi Swila akiwa anatoa ushahidi wake, ambapo mwenyekiti wa Chadema Mbowe akanyosha mkono na kuzungumza katika mahakama ikiwa ni mara yake ya kwanza. Na miongoni mwa mambo ambayo Mbowe amezungumza ni kuhusu swala zima la riziki ya chakula, kwa maana amebainisha hawapati chakula vile ambavyo inatakiwa kwa sababu ya muda ambao wanapishana wakiwa wanatoka gerezani na kuja mahakamani, basi swala la chakula kwao limekuwa mtihani. Sipo peke yangu katika viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi.